Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunasema ni asante kwa Mungu kwa yote ambaye anazidi kutujalia katika maisha yetu. Tuendelee kusikiliza sauti yake Mwenyezi Mungu na kutenda yale ambayo anasema tufanye. Tunapotenda mapenzi ya Mungu, anatuimarisha, anatuongoza, anatufungulia njia. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Mwanzo sura ni ya 12, tasoma mstari wa kwanza hadi wa 4. Basi Mwenyezi Mungu akamwambia Abrahamu, ondoka katika nchi yako, acha jamaa yako na nyumba ya baba yako, uende katika nchi nitakayokuonesha. Nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Nitakubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Anayekubariki nitambariki, anayekulaani nitamlaani. Kwako wewe nitayabariki mataifa yote ya dunia. Kwa hiyo Abrahamu akaondoka kama Mwenyezi Mungu alivyomwamuru, na Loti akaenda pamoja naye. Abrahamu alikuwa na umri wa miaka 75 alipotoka Harani. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, mada yetu ya leo ni ondoka katika nchi yako. Ondoka katika nchi yako. Ukitaka kubarikiwa lazima utaondoka. Nchi yako ni mahali ambapo umepozoea, comfortable zone yako. Lazima kuna kuondoka ndio uweze kubarikiwa. Umezoea kwako, marafiki zako, ndugu na jamaa zako, sijui nini, umezoea mahali penye unaishi, ondoka hapo ndio Mungu aweze kukubariki. Kuondoka, achana na wao, achana na hapa mahali, kuwa kiumbe mpya, kuwa mtu tofauti. Naweza pata mtu amehama, lakini amehama, ametoka kijijini, amekuja mjini, lakini bado anafikiria tu kama mtu wa kijijini, kama angali kijijini. Mind change. Lazima ukabadilishe mtazamo wa maisha. Lazima ukabadilishe jinsi unavyofikiria. Lazima ukafikirie vitofauti. Tumsifu Yesu Kristo. Huko ndio kuondoka. Umewahi sikia watu wakisema fulani hatuwezi jua anakaa mjini. Kwa sababu gani? Yaani hana tofauti na mtu wa kijijini, hajaondoka. Lazima uondoke ndio Mungu akafanya kazi yake. Ndio maana kuna watu wengi, kwa mfano, wamekuja mjini kweli, wameondoka, wamefungua mawazo, wanawaza vitofauti, Mungu amebariki na kazi, hela zimeanza kuingia. Angekaa kijijini au asingebadilisha mazingira, angebaki na mawazo yale yale. Kabadilishe mazingira. Kabadilishe mazingira. Tumsifu Yesu Kristo. Ondoka katika nchi yako. Hasa hapo kwa kuondoka ndio inakuwa ngoma, ndio watu hawataki exposure. Umekaa tu kijijini, hata kuna vitu za kawaida hujaiona, hujaiona ghorofa. Unasikia tu ghorofa, unasema hasa wanafikaje huko juu, huwezi anguka, kuna kamba. Hata sikia vile unaongea. Ondoka Mungu aweze kukubariki. Ondoka, Mungu aweze kufanya nini? Kukubariki. Acha kuwa mgumu. Na tena unapoondoka ni ishara ya kuwa mtu msikivu na pia kuwa mtu ambaye ako na imani na matumaini kwake Mwenyezi Mungu. Najua Mungu anayenitoa hapa, kule ambako ananipeleka, anaenda kunibariki. Kule ambako Mungu ananipeleka, anaenda kunibariki, kwa sababu Mungu hawezi kutoa mahali akupeleka akutese, lakini amesema ondoka katika nchi yako, achana na mila za kwako, unaenda kuchukua mila za Kikristo, kwa sababu kila nchi ama kila jamii, kila mahali ambapo watu wanaishi wako na mila na desturi zao. Ziache, unaenda kuvaa, unaenda kuchukua mila na desturi za Kikristo. Unaacha jamaa yako, unaenda kujiunganisha na ukoo wa Kikristo. Hapo ndio baraka zitakufuata. Hapo ndio baraka za Mungu zitafanya nini? Zitakufuata wewe.
Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana unapata wakati mwingine ukikataa kutii sauti ya Mungu, baraka hazikuji. Umekaa kwa nyumba fulani au plot fulani, hakuna baraka, ni magonjwa tu. Ukipata pesa kidogo zinaishia kwa magonjwa. Hata kupata kibarua hakuna. Ondoka. Ondoka, Mungu atakubarikia huko mbele. Ondoka, Mungu atakufungulia njia zako. Ondoka, Mungu atakufungulia njia zako. Usiogope. Mtumainie Mungu, mtumainie Mungu. Hata maana unaweza kuwa tu uko na kazi lakini hiyo kazi inakufrustrate. Toka. Mungu ondoka. Mungu atakupea mahali pengine. Wewe mtumainie tu Mungu. Aliyekupea pale atakupa mahali pengine kwa sababu amesema ufanye nini? Ondoka. Mwenyezi Mungu akamwambia Abrahamu, ondoka katika nchi yako. Ndio anakuambia siku ya leo. Unashikilia kile ambacho kinakurudisha nyuma. Fuata mambo ya Mungu. Kaifuate sauti yake Mwenyezi Mungu. Kaifuate sauti yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sio rahisi kuondoka. Lazima ujiamini na umtumainie Mungu. Ninapoondoka mimi naamini Mungu hataniacha.
Ninapoondoka mi naamini Mungu hata niacha. Naamini Mungu atafanya nini? Hataniacha. Anasema unaenda, acha jamaa yako na nyumba ya baba yako, uende katika nchi nitakayo kuonesha. Kwa hivyo kuna tayari nchi imeandaliwa kwa ajili yako. Usipoondoka huwezi ukakutanishwa na hiyo nchi. Usipoondoka huwezi kukutana na hapa mahali. Huwezi. Tumsifu Yesu Kristo. Abrahamu anaambia akiondoka, nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Nani hataki kuwa taifa kubwa? Tunataka tuwe taifa kubwa, lakini ni baada ya kuondoka. Nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, nitakubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Ukishaondoka, Mungu atakubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Yaani utakuwa baraka kabisa. Mahali unaenda, watu ukikutana nao wanabarikiwa, maisha inabadilika.
Utabarikiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Anayekubariki nitambariki. Ndio wanasema takia watu mema, bariki watu, kwa sababu unapobariki watu na pia Mungu anafanya nini? Anakubariki. Na huwezi jua ni nani Mungu ametamka maneno juu yake. Tuko na Abrahamu wengi ambao ndio tubarikiwe, ni lazima tuwabariki. Lazima tufanye nini? Tuwabariki. Kwa hivyo kuna baraka kwa kuwa wewe umebariki mtu. Anayekulaani nitamlaani. Tumsifu Yesu Kristo. Tutakiana mema. Sasa ukilaani mtu, utakie mtu mabaya, alafu Mungu akulaani, nani atatoa laana? Na laana lazima itolewe na mtu ambaye ni mkubwa kuliko mwenye ametoa laana. Sasa Mungu akikulaani na hakuna mtu mwingine mkubwa kuliko Mungu, nani atatoa hiyo laana? Utakuwa umekwisha. Utakuwa umeisha. Kwako wewe nitayabariki mataifa yote ya dunia. Kupitia kwako wewe Mungu atayabariki mataifa yote ya dunia. Yaani utakuwa mlango wa watu wengine kubarikiwa. Utakuwa mlango wa watu wengine kufanya nini? Kubarikiwa. Ndio maana Mungu anasema kwako wewe nitayabariki mataifa yote ya dunia. Lakini baada kwa hiyo Abrahamu akaondoka kama Mwenyezi Mungu alivyomwamuru. Abrahamu alitii na kuondoka. Tumsifu Yesu Kristo. Nawe tii na uondoke. Achana na mambo vingine. Achana kushikilia vitu zingine ambazo sio zake Mwenyezi Mungu, hazileti baraka. Mfuate Mungu, shika njia zake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, nashukuru Mungu kwa wakati huu, na pia naitisha nguvu za Roho Mtakatifu juu ya kila mwana Padre Pio na yeyote ambaye anasikiliza hili somo. Roho yake Mwenyezi Mungu aweze kutawala katika maisha yenu. Roho yake Mwenyezi Mungu aweze kutawala katika familia zenu. Roho yake Mwenyezi Mungu aweze kutawala katika maamuzi na katika akili zako, uweze kufanya maamuzi mazuri na kujitenganisha na vitu ambazo Mungu hataki. Kuna mila, sijui matambiko, ni hizi vitu za kwetu, vitu za pengine nchi yetu, ukoo wetu, jamaa yetu. Sikia sauti yake Mwenyezi Mungu. Anasema uondoke. Uondoke, anaenda kukubariki. Uondoke, anaenda kuweka maisha yako vizuri. Uondoke, anataka kubariki ulimwengu mzima kupitia kwako. Tii sauti yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunaomba hiyo neema ya kutii kutoka kwa altari yake Mwenyezi Mungu. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kutawala. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kutawala na kutawala kabisa. Mungu awaondoe mahali ambapo muko na aweze kuwabariki, na watu wengi waweze kubarikiwa kupitia kwenyu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea ili tuweze kutii sauti yake Mwenyezi Mungu inayosema tuondoke. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, Mungu azidi kuwabariki. Ni Father Aga. Kweli ondoka katika nchi yako, Mungu aweze kukubariki. Tumsifu Yesu Kristo.